Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, ikiwa zimebakia siku chache kabla ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, tayari tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa tamko kwa vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi wanahitajika kupeleka listi ya wachezaji ambao watakwenda kutumika katika michuano hiyo kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo kwa upande mwingine vilabu vingine tayari nchini Tanzania vimeanza mchakato wa kusajili wachezaji na kupunguza wachezaji wale ambao wanaonekana hawatokuwa na umuhimu kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Sasa kwa upande wa leo, siku ya leo tupo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa na orodha ya wachezaji ambao tayari wameshakamilisha usajili na wengine wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia kamati inayosimamia usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ikiongozwa na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez tayari imeanza kufanya mawindo kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Simba, kurudisha ile furaha ya mashabiki ambayo imeweza kupotea kwa msimu. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kuweka bilioni 5 fedha taslim kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Simba, yani kufanya usajili wa wachezaji ambao watakwenda kuwa bora, watakwenda kuwa na uwezo mkubwa wa kuisaidia Simba kurudisha ile heshima yake ambayo imeweza kuipoteza msimu. Sasa kwa upande mwingine, kabla ya kuendelea mbali, kama unikubali klabu ya soka ya Simba, usiache kulike video hii. Nenda eneo la kulike, kisha nenda eneo la comment, ka comment wewe ni mshabiki wa Simba kutokea sehemu gani, yani mkoa gani, mahali gani na nchi gani unaishabikia Simba, na je, unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki wale ambao wanaipenda Simba. Kwa hiyo fanya hivyo mdau, utakuwa umecomment na kuonyesha takwimu jinsi gani unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, Simba msimu imepanga kuachana na wachezaji 9 wa kimataifa, na kwa upande mwingine watakwenda kuachana na wachezaji 4 wazawa. Tukienda kuanzia wachezaji hao wazawa ambao Simba wamepanga kuachana nao, mchezaji wa kwanza ni Gadiel Michael Mbaga ambaye kwa upande mwingine klabu ya DTB inawinda saini yake, lakini mchezaji mwingine ni Erasto Edward Nyoni ambaye umri wake umekwenda, kwa hiyo Simba msimu huu atakwenda kutemana naye. Lakini wachezaji ambao Simba wamepanga kuwatoa kwa mkopo kwa sababu bado wana mikataba na klabu ya soka ya Simba ni Yusufu Muilu ambaye alijiunga na Simba dirisha kubwa, bila kumsahau Jimson Mwanuke. Hao ndio wachezaji wazao ambao wawili watakwenda kuacha, wawili watakwenda kutolewa kwa mkopo. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni 9 ambao Simba msimu wamepanga kuachana nao kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wameachana naye na taarifa tumeweza kuishuhudia kutokea vyanzo vya habari kutokea Simba ni Bernard Morrison. Mtukutu huyu tunaona tabia zake na matendo yake machafu ndiyo yaliyomfanya aachane na klabu ya soka ya Simba. Mchezaji wa pili wa kigeni ambaye Simba watakwenda kumwacha ni beki wa katikati Pascal Wawa ambaye umri wake umekwenda. Kwa hiyo Pascal Wawa Simba watakwenda kuachana naye. Mchezaji wa tatu ambaye Simba atakwenda kumtema ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga, ifahamike, taarifa zinadai kwamba kiwango chake kimeshindwa kuimarika mara baada ya kutokea katika majeruhi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanaamua kuachana na mchezaji huyu ili wasajili mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukava nafasi yake. Na mchezaji wa nne ambaye Simba watakwenda kumwacha ni Meddie Kagere, bila kumsahau mchezaji wa tano ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini kwa upande wa mchezaji wa sita ambao Simba wamepanga kwenda kuachana naye ni Larry Kamucha Chabwalia. Bwalya, taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba umemuuza katika klabu ya Amazulu ya Afrika ya Kusini, na Simba watakwenda kutumia pesa walizomuuza Rally Bwalya kununua kiungo mwingine ambaye atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba. Lakini taarifa za ndani kabisa, uongozi wa Simba umepanga kumtoa kwa mkopo Peter Banda. The Wonder Kid The Flom kutokea Malawi atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuwa na umri mdogo, lakini hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba watakwenda kupokea ofa aidha kumuuza ama kumtoa kwa mkopo katika vilabu nje ya Afrika, kwa sababu mchezaji huyu anahitajika na baadhi ya vilabu vikubwa nchini katika baadhi ya nchi hapa Afrika. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 13 ambao watakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Simba. Sasa twende tukaitazame orodha ya wachezaji wapya ambao Simba tayari baadhi yao wameshakamilisha sajili, wengine wapo katika nafasi za mwisho kuweza kukamilisha sajili zao. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba wapo katika nafasi ya mwisho ya kukamilisha usajili wake na taarifa zinadai kwamba Simba wameshampa mkataba wa awali ni mchezaji Fasika Nasani Idumba. Beki huyu ni beki wa katikati anayetokea katika nchi ya DR Congo. Beki huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa anaitumikia klabu ya Cape Town City iliyopo Afrika Kusini, lakini beki huyu wakati ameweza kumaliza mkataba na amegoma kuongeza mkataba kwa kile kinachodaiwa kwamba Cape Town City haishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo yeye kwa sasa anahitaji kuonekana worldwide, yani anataka kuonekana zaidi kunako mashindano makubwa Afrika na ulimwengu mzima. Kwa hiyo anataka kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiamini ni miongoni mwa klabu ambayo ipo upande wa Afrika Mashariki na atakwenda kufanya mambo makubwa. Ukiachana na Fasika Nasani Idumba, klabu ya soka ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa Moses Phiri. Moses Phiri ni winga mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji, na Moses Phiri ni mchezaji kutokea katika nchi ya Zambia. Mchezaji huyu msimu uliopita alikuwa na kikosi cha Zanaco na amefanikiwa kufunga mabao 13 akiwa ni mfungaji namba 3 katika ligi kuu ya nchini Zambia. Moses Phiri amemaliza usajili wake na kikosi cha Simba, na taarifa zinadai ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kuvaa jezi namba 9 ambayo kwa sasa haina mtu, na mchezaji huyu anapenda kuvaa jezi namba 9. Huyo ndio mchezaji wa pili ambaye Simba wamekamilisha usajili wake. Lakini mchezaji wa tatu ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni mchezaji Luizi Jose Miquissone. Huyu ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Msumbiji. Miquissone alishaikuitumikia Simba kwa msimu mmoja na nusu. Simba ikamuuza Al Ahly ya nchini Misri, lakini kule Al Ahly mchezaji huyu ameshindwa kupata muda mwingi wa kucheza uwanjani. Kwa hiyo mabosi wa Al Ahly wamepanga kumtoa kwa mkopo, na klabu ya soka ya Simba ndiyo iliyochagua kumchukua mchezaji huyu wakiamini kwamba atakuja kupata muda mwingi wa kucheza, na tayari alisha click katika mifumo ya Simba, yani alishaendana na mifumo ya Simba katika misimu ambayo amechezea Simba, ameweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo Miquissone atarudi Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja na atakuwa kuna option ya kumnunua iwapo klabu ya soka ya Al Ahly ikishindwa kuhitaji tena huduma ya mchezaji. Na mchezaji Miquissone mwenyewe ameweza kulibariki hilo na kusema kwamba anarudi nyumbani. Ukiachana na Miquissone, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mshambuliaji haswa kwa sababu alikuwa akiitumikia Vipa United ya nchini Uganda na amemaliza kama mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda na ameisaidia klabu yake ya Vipa kufanya mazuri katika ligi kuu ya nchini Uganda. Mchezaji huyu Sesa Manzoki amegoma kuongeza mkataba na amefanya mazungumzo na viongozi wa Simba na amesaini mkataba tayari. Sesa Manzoki ambaye anacheza Afrika ya Kati timu ya taifa alishawahi kuitumikia klabu ya AS Vita, na kwa upande mwingine mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Simba wameamua kumsajili mchezaji huyu kama mbadala wa Chris Mugalu ambaye ameshindwa kufanya makubwa msimu ndani ya kikosi cha Simba. Ukiachana na Sesa Manzoki, mchezaji mwingine ambaye Simba imekamilisha usajili wake ni mchezaji Frank Etoga Mbela. Frank Etoga Mbela ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kameruni. Kule Kameruni wenyewe hupenda kumuita Samuel Eto'o, ambapo kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Frank Etoga Mbela ameonyesha uwezo mkubwa sana akiwa na umri wa miaka 21 tu. Tunaona kwa upande mwingine katika ligi kuu ya nchini Ghana akiwa na Asante Kotoko amecheza michezo michache sana, michezo 20, amefunga mabao 23. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Frank Etoga Mbela ndiye chaguo sahihi kwa kikosi cha Simba kwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere. Ukiangalia umri wake unaruhusu na ni mchezaji ambaye analijua goli haswa, lakini Simba taarifa zinadai wamempa mkataba awali, kwa hiyo huenda wakamsajili ama wakakwama, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vingine vikubwa kama Kaizer Chiefs na vilabu vingine nje ya bara la Afrika vimeonyesha nia. Kwa hiyo Simba hapo katika mazungumzo na kila kitu Kinakwenda sawa. Lakini ukiachana na mchezaji huyo, mchezaji mwingine ambaye Simba inavyotaarifiwa kwamba amesaini ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso. Mchezaji huyu tunaona ameonyesha kiwango safi kunako mashindano ya kombe la shirikisho akitumikia ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Taarifa zinadai kwamba kiungo huyu atakwenda kurisi nafasi ya Rally Bwalya ambaye Simba imemuuza Amazulu. Kwa hiyo mchezaji Stephane Aziz Ki, taarifa zinadai kwamba Simba imemsajili kwa dau la milioni 644. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki naye pia atakuwepo ndani ya kikosi cha Simba msimu ujao. Ukiachana na Stephane Aziz Ki, mchezaji mwingine ni kiungo mshambuliaji kutokea katika nchi ya Guinea ambaye mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Morlaye Sylla. Morlaye Sylla ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa ambaye anacheza Horoya ya Guinea. Simba imeweza kuvutiwa na uwezo wake. Ni mchezaji ambaye ana skills anapokuwa uwanjani, anajua kudrive mpira, yani kupeleka ndani ya box, na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Simba wameamua kuvutiwa na mchezaji huyu na kuamua kumsajili Morlaye Sylla ambaye kwa upande mwingine naye pia Simba inadai kwamba taarifa ni mchezaji ambaye atakwenda kurisi nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye Simba imepanga kuachana naye. Na mshambuliaji mzao ambaye Simba mpaka sasa wamefanya mazungumzo naye na taarifa zinadai tayari wameshanasa saini yake ni George Mpole. George Mpole ni mshambuliaji ambaye anacheza Geita Gold. Mpaka sasa tunamuona ndiye kinara katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya NBC. Na mchezaji huyu taarifa zinadai kwamba Simba imemnasa wakiamini kwamba atakwenda kuwa mrisi wa John Bocco, kwa hiyo wanamuandaa mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili. Wengine kama tulivyokuambia hapo awali wapo katika maongezi na klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na usajili huu ambao unaenda kufanywa na Simba. Je, utaifanya Simba kushine kimataifa? Nenda eneo la comment ka comment. Na kwa upande wa dili la Victorien Adebayor ambaye tujamtaja, dili hilo limekufa kwa sababu tumeweza kumshuhudia meneja habari amedai kwamba kuna baadhi ya vilabu viliingilia kati ofa ya Victorien Adebayor na wakaweza kumsajili kwa fedha nyingi. Kwa hiyo Simba wakasema kwamba hawatoweza kutumia fedha nyingi kumsajili mchezaji mmoja, fedha hizo huenda zikatumika kusajili wachezaji wazuri zaidi ya Adebayor. Kwa hiyo Simba dili la Adebayor limekufa. Hii ndio orodha mpya ya wachezaji wa Simba ambao baadhi yao wamesajiliwa, wengine watakwenda kusajiliwa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na usajili wa Simba, wataweza kushine kimataifa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.